Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mrembo Hamisa Mobetto pamoja na Konde Boy. Inaonekana sasa hivi mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kurudisha mapenzi ya kushabikia mziki wa Harmonize toka walipomwambia kwamba aisee, wewe Hamisa unakuwa unajipendekeza sana kwa watu wa WCB kwa sababu kila nyimbo akitoa wewe unakuwa mtu wa kwanza kwanza kuonekana, unajisnap, unaimba vitu kama hivyo. Manake wewe una promote kwa sababu ni msanii, wewe ni msanii mkubwa afu ni mtu ambaye una followers wengi. Kwa hiyo ukifanya hivyo unawakuzia pia mziki wao vitu kama hivyo, lakini wao ukitoa ngoma hakuna mtu yeyote wa WCB, si Rayvanny kipindi hicho alikuwa bado yuko WCB, si Zuchu, si Mondi wala Mbosso ambaye ashawahi kuposti kazi yako vitu kama hivyo, lakini wewe unakuwa unafanya vitu kama hivyo mara kwa mara, unaposti, unafanya nini, unaimba nyimbo zao. Hicho kitu Hamisa akawa amekielewa na akamwambia mashabiki zake, na mimi nimefanya nini, nimeacha, sitofanya hivyo tena, sitofanya kusikiliza nyimbo za watu wa Wasafi, na akawa ameacha. Labda kama anasikiliza basi huwa anasikiliza akiwa kwake, maanake hakuna mtu ambaye anamuona hivyo, lakini akiingia kwenye gari lake labda na drive kusikiliza nyimbo aliacha kabisa. Ilikuwa ni tabia yake. Zuchu akitoa ngoma utamuona yupo anasikiliza nyimbo ya Zuchu hivyo anaimba akienjoy, lakini mashabiki wakasema kwamba huko kote ni kujipendekeza, ni bora ungetafuta namna nyingine ya kuweza kutafuta furaha yako na sio kujipendekeza kwenye ile familia, kwa sababu kila kukicha wanakukataa, kila kukicha wanakuona wewe ni mtu ambaye ni snitch wala haufai, alafu wewe bado unaonyesha moyo wa kusupport. Sasa kuna video moja hapa mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wa ukurasa wa Snapchat aliweza kuposti hiyo video, lakini ikachukuliwa nikaletwa kwenye peji za udaku Instagram. Wakaanza kujadili mawili matatu kwamba inaonekana sasa hivi ameamua kurudi kwa Konde Boy na anasikiliza ngoma ya kwake Konde Boy, I wish tuzikwe wote, bonge la ngoma, ngoma ambayo ni nzuri kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza hapo Hamisa Mobetto, afu tuone pia wadau wanasema nini baada ya kuwa ameposti hiyo video akienjoy mziki huo.
Autunze basi aliugawanya anya ikaniumiza wewe tuzeke wote wote, mmoja kifa kesho.
Kama kuangalia huyu akaja kusema kwamba Hamisa Mobetto akienjoy na wote ya kwake Harmonize. Ni Hamisa mzuri, Hamisa mrembo, yuko poa sana, namkubali huyu dada. Usema we naye kila siku kila muda unamposti Harmonize, tushamchoka sasa. Kuna vitu vingi vya kuposti, achana na Harmonize. Huyu akamwambia kwamba unataka nikuposti wewe? Basi tuma picha zako nikuposti, naona wivu na kusumbua. Wese kwamba wote ni ya moto sana. All new Diamond Platnumz songs haiwezi kuifikia wote ya Harmonize. Mondi nyimbo zake zote Zuena pamoja na Yatapita ni sawa sawa na nyimbo moja ya Harmonize ambayo inaitwa Wote. Okay, wasema kwamba imagine wakadate jamani, Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto itakuwaje? Mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Wasema kwamba Konde akikanyaga hapa basi account itasoma 88.9. Wasema kwamba wote song ni nzuri sana kwa kweli. Kiukweli ngoma ni nzuri na Mwamba aliandika na akaandika kweli. Mashairi yamekaa, mashairi yamenyoka. Namkubali sana Konde Boy kwenye hii ngoma. Watu wanaipenda sana ngoma ya wote, si moja ni wengi sana. Ni Mwamba anajua kuimba na melody kali. Harmonize ni kijana ambaye yuko talented sana. Ni kijana ambaye kikweli tukisema kwamba wasanii ambao wanajua kuandika ni waandishi wazuri, basi hatuwezi kumwacha kumtaja Harmonize kwenye listi ya watu watano, lazima atakuwemo kwenye nafasi za juu kabisa. Wasema kwamba wote ya Harmonize ni nzuri sana, acha mtoto enjoy, acha enjoy. Wasema kwamba Hamisa naye ameamua kujipendekeza kwa Konde Boy. Angalia, baada ya kusikia Konde Boy kajitangaza yuko single, unaona na yeye ameamua kujiweka kwa Konde Boy. Jamani, watu wasisikilize mziki, ndio Tanzania tulivyo. Mtu akienjoy mziki atasema kwamba hapa anajipendekeza, anamtaka mtu fulani, akikaa kimya huyu naye anajisikia, atakija hata kusupport wenzake, ndio Watanzania tulivyo. Lakini siku zote tunaambiwa huwezi kufanya vitu ambavyo utamfurahisha kila mwanadamu. Huwezi kufanya kila kitu ambacho utamfurahisha kila mtu. Vitu vingine bana ni kuviacha tu vipite na usitegemee kile unachokifanya utamfurahisha kila mtu.
Wasema na huyu atakuja kuwekewa bango muda sio mrefu, aendelee kujipendekeza kwa Konde Boy. Harmonize hajawahi kushindwa, akiamua kumchukua mwanamke ni dakika zero anaye kabisa. Wasemala pap new couple in town, Hamo na Hamisa Mobetto. Uwi, sijui Diamond ataweka wapi sura yake. Hapo Hamisa watamsema mpaka basi. Hamisa ataongelewa na watu wote, kina Mama Dangote watasema sana, kina yani sijui itakuwaje kiukweli. Omba isitokee kwa sababu ikitokea mambo yatakuwa ni baraa sana. Unasema kwamba mbona makasiriko jamani? Asema ila huyu dem kashazeeka, hamuwezi kuamini, maisha yanakimbia sana. Hamisa ameshabadilika sasa hivi hadi sura yake. Ukimtazama tu unaona ni mdada mkubwa. Kashazeeka, umri umekwenda, so wawaachie watoto wadogo maisha haya. Unasema kwamba anataka kuzibuliwa huyu, anataka ampate Konde Boy. So unaona anavyojipendekeza kwa sasa. Alikuwa wapi siku zote? Nyimbo imetoka zamani, leo hii ndo anakuja kukumbuka kwanza kuposti wapi na wapi. Anataka tu Konde Boy Wasema na wewe umekosa content mpya, hata kama umelipwa sio kwa utopolo huu sasa. Kwa hiyo unataka kutuambia jamani, sasa kwamba huu wimbo ni mzuri sana. Harmonize hapa alitulia akaandika kitu ambacho kinaeleweka, na wimbo mpaka leo hii haujachuja. Sio nyimbo zake zile ambazo one week nyimbo imekwisha. Wasema sema kihamisa ni kizuri sana, unaweza kojoa Okay, sasa kwamba Hamisa ni mzuri sana kwa matumizi ya binadamu anafaa. Wasema mziki mzuri ni mzuri tu, mtajificha mkicheza, siku moja mtajishtukia mkicheza peupe. Itosha kusema Konde ni mwenye mziki mzuri, anajua sana, anajua kuandika mashairi ambayo yalionyoka, anajua kutunga mashairi ambayo yako katika standard. Mwamba namkubali sana kwa hilo. Mengine yote mazefu yake, mengine yote ni mazefu yake, lakini kwenye utunzi yuko vizuri sana. Unasema kwamba anataka range, yani huyu anataka range si kingine. Wasema mbona hii clip ni ya muda sana jamani. Wasema kwamba Hamo ni kipenzi cha warembo. Fanyeni kumfuata kwa sababu yuko single kwa sasa hivi, ana enjoy maisha. Wasema sasa tunafanyaje kwa mfano kama anasikiliza wimbo wa Konde Boy. Sema Konde Boy akikanyaga hapa mambo yanakuwa ni fire. Hamisa nampenda mimi, nampenda kwelikweli. Hata mseme vipi mimi namuelewa tu hivyo hivyo. E bwana, unasema kwamba kwani akisikiliza Hamisa ndo maajabu? Mbona ni kawaida sana jamani, acheni kuyakuza mambo, vitu vya kawaida mnataka kuvifanya viwe vikubwa. Hapana kwa kweli, hapana kabisa. Unasema kwamba jamani, ni kawaida tu kusikiliza nyimbo nzuri kama hii kutoka kwa Konde Boy, kwani shida iko wapi? Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa ume turn on notification. So kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.